Hii movie yetu leo inaitwa Wife for Christmas. Mimi naitwa Lil Siki, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa ni mfanyikazi wa ndani anaitwa Eka. So alikuwa anasikiliza zake ngoma hapa na furahi kweli kweli, yani anacheza, unaambiwa alikuwa ana enjoy mwenyewe hapo. Sasa bosi wake amekuja, huyu jamaa anaitwa Nanso. Sasa amekuja na rafiki yake anaitwa Michael. Sasa baada ya kuingia ndani anamkuta binti yake wa kazi anacheza kinoma, wakaanza kushangaa. Yani huyu dada sio kawaida yake kufanya mambo. So bosi wake anamuita, alikuwa sikii, akaja kushtuka. Hey bosi, akamwambia kwamba unafanya nini wewe hapo? Umeona, akaanza kusema bosi akazima mziki, akaanza kumsikiza bosi wake. Bosi wake akamwambia kwamba tangu lini umeanza kufanya haya mambo? Umeona? Basi Eka anasema kwamba bosi, kufanya mambo gani? Akasema hujui. Akasema ndio, niambie. Bosi wake akasema kwamba wewe ni mpuuzi. Yaani naingia hapa ndani unisikilizi, umeweka mziki mkubwa, hii sio kawaida yako. Nani amekufundisha hizi tabia? Basi Eka akaanza kusema kwamba leo alivyokopo zake barabarani alisikia hii ngoma ikilia. Sasa ilibidi yeye aje kuitafuta pia ili kusikiliza kwa sababu aliipenda. Basi bosi wake anamwambia kwamba ni upuzi, sitaki tena unifanyie kwenye nyumba yangu mambo kama haya hapa. Basi Michael anamwambia kwamba mwache bwana binti ya enjoy. Vipi kwani Kwani upo utumwani hapa? Mwache enjoy. Basi Eka alivyoona anatetewa na rafiki wa bosi wake akawa anafurahi. Umeona bosi wake akamwambia kwamba sikiliza, mwanzo na mwisho hii tabia iweze kuisha. Eka kama ameondoka zake. Basi tunamuona hapo Mike anacheka, anamwambia jamaa yetu kwamba mbona unambania sana mtoto wa watu, alafu mtoto mwenyewe bwana ameumbika kweli kweli. Umeona huyu Michael bwana, I mean huyu jamaa yetu Nanso, yeye bwana anatafutaga mwanamke kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa mwaka unaelekea. Sasa alitakiwa kumpeleka mwanamke ambaye atamuoa kwa wazazi wake kwa sababu mzee wake alifariki na inabidi huyu mshikaji aweze kumpeleka mwanamke amuoe ili aweze kulisishwa mali ambazo babake aliziacha. Na usia wa baba ni kwamba lazima kijana wake yoyote kati ya huyu mshikaji wetu na kaka yake mwingine, kwamba lazima mmoja wapo aoe ndo aweze kumiliki hizo mali ambazo baba yake ameziacha. Sasa mshikaji alikuwa na force sana kutafuta mwanamke kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kumpeleka nyumbani mwisho wa mwaka. Basi leo tunaona hapa wapo na Michael na walikuwa wanaongelea mambo ya dili za ofisini, umeona? Sasa baadaye mshikaji wetu amerejea nyumbani na alikuwa na Michael pia. Ameanza kugonga hapo mlangoni. Amegonga sana. Naambiwa Eka alikuwa sikii. Eka bwana amelala zake huko. Hana hata lile analolisikiliza. So amekuja kushtuliwa na bosi wake baada ya kupiga kelele sana kama dakika 5. Ndo anakumbuka, "Hey, nilifunga mlango." Basi unaambiwa amekimbia moja kwa moja mpaka nje. Bosi wake anamwambia kwamba hivi huyu binti ana akili? Yuko wapi? Na maana yupo ndani anataka kufungua mlango. Michael anasema hamna, labda atakuwa yupo mbali. Akaanza kumuita Eka, Eka. Eka amekuja hapo anafungua mlango. "Hey bosi, nisamee." Bosi wake akamwambia kwamba hivi wewe unanifanya mimi nigonge mlango nyumbani kwangu kama kichaa. Hivi una akili vizuri? Ulikuwa wapi? Eka anasema kwamba bosi nisamee. Akasema ulikuwa wapi? Mimi nieleze. Anasema kwamba bosi, nilikuwa zangu ndani nimelala, nilikuwa chumbani. Basi jamaa akasema wewe ni kichaa eh? Kwa umeniacha mimi nigonge mlango hapa kama vile ni kwako hapa, si ndio? Basi akawa amemgombeza sana huyu binti. Basi wakawa wameingia zao ndani hapo, na baadaye unaambiwa wametoka Michael pamoja na jamaa yetu Nanso, na akawa amemuona binti moja hivi, akawa amemkubali kinoma. Sasa Michael anamwambia kwamba huyo binti unamwangalia masaa yote, si umtongoze, ukamtongoze mfate basi. Jamaa anasema nani? Mimi nimuangalie yule binti. Akasema mimi si nimekuona umemtamani. Akasema hamna chochote. Basi unaambia Michael anamjua rafiki yake vizuri, ikabidi akamsaidia kufanya kazi. Jamaa akashuka akaenda kumueleza yule binti kwamba kuna rafiki yangu ndani hapa amekuelewa kinoma. Basi binti unaambiwa naye alikuwa ni easy go, unaambiwa chap chap, akawa amesogelea ile gari. Basi tunamuona Nanso ameshuka hapo na Michael akawa amempeleka yule binti, akasema rafiki yangu ndio huyo hapa. Binti akasema kwamba hey, vipi? Nimeambia rafiki yako kwamba umenipenda. Jamaa akasema amekueleza? Akasema ndio. Akaanza kujingatangata, unaambiwa hapo mpaka mwanamke mwenyewe ndo akamuomba namba mshikaji. Basi jamaa baadaye anakuja kumwambia rafiki yake kwamba oya, yani mwanangu, kwani kumbe ulikuwa serious? Akasema ndio, kwa sababu wewe si domozege. Akasema domozege vipi? Hata hivyo mimi sijampatia, amechukua tu namba zangu. Michael kana shangaa, yani mwanamke ndo anachukua namba zako, baadaye ndo anachukua namba zake. Jamaa akasema sasa tofauti ni nini? Atapiga tu, umeona? So Michael anazidi kumwangalia rafiki yake, alikuwa ni domozege kinoma, umeona? Akati mshikaji inabidi mwisho wa mwaka huu aweze kupeleka mwanamke nyumbani. Basi amerejea nyumbani huku tunamuona Eka, mfanyakazi wake amemfuata hapo. Anajifanya anapanga panga mito, haongei chochote. Bosi anashangaa huyu anamjua vizuri. Akasema Eka, nieleze ni nini? Eka akasema bosi, nilisahau kukwambia. Nilisahau kukwambia kwamba hapa ndani chakula kimeisha. Jamaa akasema kwamba mimi nipo hapa muda wote, siku ya jana hujaniambia, na sasa hivi muda wa kupata chakula ndio unaniambia chakula hakipo. Basi Eka akanamwambia kwamba nilisahau kukwambia, nisamee. Basi bosi wake akamwambia kwamba nenda kesho nikumbushe kuleta chakula hapa ndani. Basi Eka kama ameondoka zake.
Leo naambiwa pamekucha na jamaa ameenda kazini, akamerejea nyumbani. Muone Eka anamsalimia bosi za sasa hivi. Jamaa kuitikia. Akaambia bosi sina kuitikia. Mshikaji akageuka akasema kwani lazima? Akasema bosi, lakini salamu haikataliwagi. Akasema sikiliza, usinifanye kama wewe humu ndani ni mwenye nyumba mwenyewe, umenielewa? Naomba ukae mbali na mimi. Ukiona si kusemeshi naomba ukae mbali. Basi Eka kana anashangaa kwamba bosi wake kwa nini yuko hivi, umeona? Na ukweli ni kwamba huyu Eka anampenda sana bosi wake, japokuwa sasa ndo mwajiliwa tena hawezi kusema chochote. Basi leo anafanya zake huku safi, unaambiwa bosi amekuja, akaanza kumwambia kwamba Eka, hivi jana nilikwambia unikumbushe nilete chakula, hujanikumbusha. Kichwa chako chote kilikuwa kinawaza chakula siku ya jana, lakini leo nimeenda kazini hujanikumbusha. Sasa ulikuwa unafikiria unategemea nini? Eh? Eka anasema bosi, sikutegemea kama nitasahau pia. Jamaa akasema kwamba kesho ukisahau basi hicho chakula tutakinunua kwa pesa zako. Basi Eka akamwambia bosi kwamba nitakumbuka. Alafu bosi, nataka nikwambie kitu. Akasema kitu gani? Mbona kama huko na furaha, sura yako imekunjamana muda wote, una hasira na nini? Jamaa akasema wewe hakuhusu hayo mambo. Eka akasema ananihusu kwa sababu mimi nakaa na wewe. Akasema ah, wewe ni nani? Mke wangu au mtoto wangu? Akasema hamna, mimi ni mtu ambaye natakiwa nikuone wewe ukiwa na furaha. Una tabasamu nzuri sana. Kwa nini unakunja kunja sura? Unaharibu bana sura yako. Basi jamaa alivyosikia mfanyakazi wake amemwambia maneno, akawa ameshangaa. Hakuna mwanamke aliyemwambia anatabasamu nzuri. Ikawa imemuingia huyu jamaa, akaondoka zake. Basi amekaa huko chumbani akaanza kujiuliza, hivi yule mwanamke wa kazi ananisifia mimi eti na tabasamu nzuri? Aisee, kweli nimeishiwa kiasi hiki? Eka, mfanyakazi wangu wa ndani ndo anisifie mimi na tabasamu nzuri. Mbona wanawake wengine huko nje hawaoni hichi kitu? Umeona? Ase, nimeanza kuwa na hadhi ya chini kiasi hiki hapa. Yaani mshikaji anamdharau kinoma mfanyakazi wake, anaona kama vile sio type yake kabisa. Na nilichosahau kukwambia ni kwamba huyu Eka haongei Kiingereza bwana. Anaongea lugha yao ya kikwao huko. Na huyu jamaa inampaga tabu sana kumuelewa mfanyakazi wake. Na anamwambia kila siku, wewe ina maana hujui Kiingereza kabisa? Eka anasema sijui. Basi leo huku Eka amekutana na mfanyakazi mwenzie kwenye nyumba ya pembeni. Na huyu mfanyakazi mwenzie anamwambia kwamba kwa hiyo wewe wanaume wote umempenda bosi wako? Akasema ndio, kwani unaona mimi sina hadhi ya kuwa na mwanaume kama yule pale? Hebu niangalie hivyo fine girl. Huyu rafiki yake anamwambia kwamba wewe hamna chochote hapo. Umeona? Eka anajiangalia juu mpaka chini anasema hebu angalia, mimi nafaa kuwa na bosi wangu. Umeona? Basi huyu mfanyakazi mwenzie anamwambia kwamba mimi ndo nafaa kuwa na bosi wako. Hebu angalia mapigo haya. Eka naye anamwambia kwamba na marangi rangi. Yaani wewe unafaa kuwa na nani? Hebu kajiangalie kwenye kioo vizuri afu nifananishe na mimi. Basi wakawa wanaendelea kuchambana hapo. Jamaa yetu huku nyumbani siku ya leo anamsubiri Eka, alikuwa ametoka zake sokoni na jamaa anaangalia TV hapo. Eka anakuja kumwambia, bosi, unaangalia TV? Jamaa anasema yeye naangalia. Akasema bosi, kuna kitu gani ambacho unahitaji mimi nikupikie siku ya leo? Basi bosi wake anamwambia kwamba wewe kanipikie kitu ambacho umeenda kukinunua leo. Kwa nini unaniuliza maswali mengi Eka? Hebu niache niangalie zangu TV hapa. Eka kaa anazidi kumsumbua bosi wake na maswali mengi. Yaani anakuaga na maswali kinoma. Basi leo huku tunakuja kumuona huyu jamaa mwingine anaitwa Chike, ndo kaka yake na mshikaji wetu Nanso, umeona? Sasa Chike alikuwa anagombana na demu wake hapa. Huyu demu anaitwa Benesi, umeona? Na Benesi anasema kwamba nimeshachoka, ni zaidi ya miezi sasa hivi tumekaa kwenye mahusiano, eh? Ni tunaenda karibia miaka mitatu, hakuna kinachoendelea, umeona? Na nilitegemea miezi hii ya karibuni kwa sababu ni mwisho wa mwaka utanivalisha pete, utanipeleka kwenu, lakini hamna chochote ambacho nakiona. Nimechoka kuwa kwenye haya mahusiano. Mshikaji akasema kwamba ulikuwa hujui tu, plani zangu zilikuwa ni kukupeleka kwenye mwaka mpya au kwenye Christmas hii tukafurahie nyumbani na nikakutambulisha kwa wazazi wangu. Hebu angalia hata na pete hii hapa. So baada ya kuonyeshwa pete, Benesi akaona kwamba okay, hichi kweli kilikuwa kinatakiwa kitendeke kwa sababu mshikaji alikuwa ashajiandaa kiasi hiki hapa. Basi jamaa akasema kwamba naomba unipatie wiki mbili tu na kupeleka nyumbani, na akampigia goti kwa ajili ya kumvalisha pete ya uchumba. Basi Benesi akawa amefurahi na akawa amekubali na amemsamehe mshikaji. Basi unaambia huko upande wa pili sasa mshikaji wetu anaandaa nguo na anasema kwamba nguo gani itakuwa kali. Anaongea na Michael kwenye simu. Michael anamwambia kwamba we mwanangu una haraka sana. Jamaa anasema hamna, sihitaji kuchelewesha. Yule mwanamke ameshanitafuta, nahitaji nimpeleke nyumbani kwetu. Yaani Christmas hii akale nyumbani kwetu, awajue wazazi wangu nataka nioe kwa sababu nataka mali za babangu tayari nizimiliki mimi, ndo muda sahihi. Michael anamwambia kwamba wewe mwanamke hujakutana naye, yani hauna hata mwezi naye unataka umuoe kweli haraka hivyo? Basi unaambiwa Nanso anasema kwamba hamna muda wa kupoteza, nimeshatafuta mwanamke sana na huyu amejitokeza, basi ndo mwanamke wangu sahihi. Basi unaambiwa jamaa alikuwa na haraka, anataka kumuoa yule mwanamke ambaye alikutana naye siku ile nje pale na club. Basi unaambiwa kweli siku ya leo alikuwa anajiandaa hapa na anamuita mfanyakazi wake Eka. Eka amekuja anamwambia kwamba kuna chakula hapa ndani. Eka anasema ndio chakula. Akasema sasa sikiliza, pika chakula chote ambacho kipo hapa ndani.
Eka akasema chote? Akasema ndio. Akasema kwani kuna nini? Jamaa akasema kuna mgeni muhimu sana anakuja. Akasema ni nani huyo? Akasema unaniuliza wewe kama nani? Nimeshakwambia kuna mgeni muhimu anakuja. Kwa hiyo pika chakula kizuri na pika vyakula vyote in case. Umeona? Basi Eka kama ameuliza tena ni nani anakuja? Akasema wewe ni nani mpaka unataka kujua? Umeona? Basi akawa amepewa order kwamba apike chakula. Umeona? Basi kweli unaambiwa Eka leo amepika chakula, baadaye anasikia hodi hapa. Anakuja yule mwanamke. Umeona? Huyu mwanamke kuja hapa, Eka anamuona alivyokuwa amenona kidogo, kifua nini. Akamuuliza ehe, wewe ni nani? Umeona? Huyu mwanamke akasema kwamba nimemkuta Nonso hapa ndo kwake. Akasema Nonso? Nonso ndo nani? Akasema nimepewa address kwamba hapa ndo kwa Nonso, kwa nimekuja kumuona yeye. Eka akasema kwamba hapa umekosea nyumba, angalia nyumba ya pili hiyo, labda hapa sio kwa huyu jamaa mbona namuulizia. Akasema address ni hii na hii ni gari yake. Akasema sio wewe unielewi au? Nimesema angalia nyumba ya pili hapo. Sasa wakati hajamaliza sentence akawa ametokea Nanso mwenyewe. Akasema ah, Lydia umefika? Samahani sana kukukalisha hapa. Akasema si ni huyu anasema eti hapa sio sehemu husika. Basi jamaa yetu Nanso akasema sikiliza Eka, sitaki kuongea na wewe leo mambo mengi na nataka tu ingie ndani uendelee na kazi zako nyingine, usiniharibie siku. Eka akasema ah, bosi huyu ni nani kwani? Na huyu anaingia ndani? Akasema kwamba wewe na kuhusu nini? Nimeshasema ingia ndani. Basi Eka anaingia ndani anazidi kuuliza kwani bosi huyu naye anakuja ndani? Yaani huyu alikuwa ni mbishi sana. Jamaa akamkaribisha Lydia ndani pia. So Eka kama amejisikia vibaya baada ya kugundua kwamba bosi wake amekuja na mwanamke ambaye maybe ni mpenzi wake na yeye huaga anampenda sana bosi wake. Basi amekaa chumbani kwake na huzuni kinoma. Huku jamaa upande wa pili amemkaribisha Lydia na amempatia kinywaji anakunywa hapo na akawa anamsifia kwamba ni mwanamke mzuri sana. Lydia anasema unamaanisha? Jamaa akasema ndio, siongei kwa utani, lakini pia nimependa nywele zako. So akawa anaendelea kumsifia Lydia sana hapo. Sasa wakati sifa zinaendelea, simu ya Lydia ikawa imeita, umeona? Na Lydia akawa anaongea na hii simu kwamba ah, zimeshafika begi zangu. I say baada ya mwezi mzima hatimaye sasa. Basi sawa usiziuze na kuja kuzipitia sasa hivi. Umenielewa? Basi akawa amekata simu. Jamaa akasema kwamba ah, simu inaonekana ilikuwa ni haraka sana. Akasema ndio, nimesubiri haya mabegi niliagiza wiki mbili unaambiwa. Lakini kitu kibaya ni kwamba sijui kama unaweza kunisaidia. Jamaa akasema kitu gani? Akasema unaweza kunisaidia kulipia kwa sababu haya mabegi pesa kamili sina. He? Mshikaji akaona ndio tunakutana siku ya leo unataka nikulipie mabegi? Tena mabegi unaambiwa ni designer, yani ni mabegi ya gharama. Sasa jamaa yetu akaona siku ya kwanza tu nimeanza na kibomu, tutaenda kweli? Akawa ameguna tu akasema wow. Umeona eh? So upande wa pili anakuja kumpigia Michael anamwambia kwamba oya mzee, yani siku ya kwanza demu anasema nimlipie mabegi yake mawili ya designer mzee. Pesa ya kodi ya mtu. Hey, I say sitoweza yale maisha. So akasema kwamba sijui wasichana wa Lagos wako vipi, lakini imenionyesha kwamba yule mwanamke hafai kabisa kuwa na mimi. So jamaa akawa amembwaga yule mwanamke. Baada ya kuona vizinga vimeanza mapema sana. Huku upande wa pili Chike amemleta yule mwanamke ambaye ni Benis nyumbani kwao, na huyu ni mama yake wa kambo, yani mzee ambaye alikuwa amemuoa huyu mwanamke alikuwa ni baba yake halisi kwa mama mwingine. Yani huyu mshikaji in short, huyu ni mama yake wa kambo, lakini walikuwa wanaishi vizuri tu na huyu mama, ndio maana anamuona bado kama mama yake. So amemleta leo huyu Benis na anamtambulisha kwa mama yake hapo. Mama yake akasema wow, ni binti mzuri unaonekana, karibu sana. Basi akawa amefurahi kwa sababu kijana wa kwanza ametimiza ahadi ya kuleta mchumba wake nyumbani. Basi wanamsubiri mshikaji wetu wa pili huko, yeye atakuja na nani? Ingalia kuwa wa kwanza tu imeonekana imeshindikana. Basi huyu Benis anamwambia jamaa kwamba da, mama yako ni mkarimu sana, yani kama sio mama yako wa kambo. Jamaa akasema kwamba ndio, ana upendo sana. Basi huku upande wa pili unaambiwa anasubiriwa leo. Bosi alikuwa amerejea nyumbani na Eka amemfungulia mlango hapo. Jamaa ameingia hapo, unaambiwa hajamsalimia hata Eka. Eka akasema ah, kwani huyu anakuwaga na shida gani? Au ananiona mimi kama kinyago au? Nini inakuaje yani? Mbona nisalimii? Basi jamaa amepitiliza chumbani huko moja kwa moja na ana mawazo kinoma, anasema kwamba da, kwa nini kila kitu ninachokipanga kinashindikana? Yaani kwamba inabidi nifanye maamuzi ya kumpeleka huyu mwanamke house girl wangu kama mpenzi wangu nyumbani ama inakuwaje? Mbona muda unakwenda alafu sipati mwanamke sahihi wa kumpeleka nyumbani. So jamaa anawaza sana baada ya kusikia pia mama yake amempigia simu na kumwambia kwamba Chike kaka yake ameshapeleka mwanamke nyumbani. Umeona? So hii imezidi kumstress mshikaji na muda unazidi kwenda, anatakiwa kwenda nyumbani kwa ajili ya Christmas. Umeona? So kama amewaza na kusema kwamba labda aweze kuongea na Eka aweze kumpeleka nyumbani kama mpenzi wake wa act tu, akirudi mjini atatafuta mwanamke mwingine. Basi anaenda kumwangalia Eka jikoni. Eka unaambiwa alikuwa anajiimbia zake na katika mauno. He? Eka unaambiwa umefungasha kinoma, na mshikaji alikuwa aonagi hivi vitu mwanzo kwa sababu alikuwa anavaa nguo kubwa kubwa tu. So leo jamaa anasema ina maana hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nacho nyumbani afu nilikuwa sikioni. Ase, huyu mwanamke ana shape kama nini? So So kama amepagawa pia na umbo la Eka. Shida ni moja tu, Eka hawezi kuongea Kiingereza, anaongea kilugha cha kwao. So mshikaji anasema kwamba itakuwaje, kwa sababu hiyo ndo shida kubwa ambayo huyu mwanamke anayo. So Eka anageuka anamuona bosi wake, jamaa kazuga pia anataka kuchukua kitu. Naambiwa yupo kwenye jiko hapo, sijui alikuwa anataka kuchukua nini sasa. So Eka anamwambia kwamba bosi una nini? Jamaa anasema nilikuwa naangalia, usijali, njoo sebuleni, nataka tuongee na kitu kimoja mimi na wewe. Basi Eka kweli amemfuata jamaa sebuleni na jamaa akazidi kumwangalia mavazi aliyovaa. Eka pia anajiangalia. Kitu gani bosi unataka uniambie? Jamaa akasema hivi wewe, ina maana ndio huwezi kabisa kuongea Kiingereza, si ndio? Eka anasema unasema nini? Akasema namaanisha huwezi kuongea Kiingereza. Eka anasema mimi siwezi, naweza tu kuongea kikwetu. Jamaa akasema kwamba hii ni shida nyingine sasa. Yaani hata kidogo. Eka akasema bosi nisamee. Akasema unikusamee nini? Hujanikosea kitu. Hiyo ni tatizo lako binafsi. Hujanikosea mimi. Umeona? So jamaa akasema kwamba nataka nikupatie kazi na nitakulipa pesa nzuri tu baada ya siku kama 8. Akasema siku 8. Akaanza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 kuhakikisha kwamba hizo siku 8 ndio hizo alizozielewa yeye. So jamaa akasema sikiliza, nataka nikupeleke nyumbani nikufanye kama wewe ni mchumba wangu, wewe ni mke wangu mtarajiwa. Eka akaanza hey, siamini. Hey, mimi mke wako haki ya Mungu. Hey, siku zote nilikuwa naota hicho kitu. Umeona? Jamaa akasema sikiliza, sijasema nakuoa, nimesema nataka uact kama mke wangu. Hujanielewa au? So Eka akasema kwamba kwa nini? Jamaa akasema ndio, nakupatia 200,000 naira. Akasema hey, kweli bosi? Kweli? Akasema ndio. Sasa mbona unakuwa na furaha? Nimekwambia tuna act, sio ukweli. Eka akasema sasa bosi, sio ukweli, kwani mimi na changamoto gani? Siwezi nikawa mke wako kweli? Mbona mimi ni mwanamke mzuri tu, au kitu gani ambacho sina? Akageuka, unaambiwa niambie kitu gani ambacho mimi sina bosi. Jamaa akasema sikiliza, nimekwambieje, nakulipa pesa. Hii kazi unaitaka uitaki? Eka akasema basi sawa, ndaichukua, ndaitaka. Umeona? So mshikaji akamwambia kwamba poa, ujiandae na nitakufundisha jinsi ya kuongea. Basi leo naambiwa amemkalisha hapa, anamwambia kwamba tukifika unasema hivi, hi mom, my name is Olivia. Umenielewa? Amempatia jina fake ambayo ni Olivia. Basi unaambiwa hiyo hi tu Eka hawezi kuiongea, anasema I. Jamaa anampigisha somo hapo, unaambiwa karibia lisali zima. Sema hi mom, my name is Olivia. Anasema tu my name is Olivia. Akasema mbona hiyo hi umeisahau? Sema hi mom. Anasema hi mom. Mshikaji akawa amezira, akasema aisee, kazi hapa ipo. Hatuwezi kufanya hii kazi kwa design hii hapa. Eka akasema nisamee bosi kwa sababu mimi sielewi unachokizungumza. Umeona? Jamaa akasema yani nahisi kama hii kazi haikufai. Basi Eka akasema basi sikiliza, nitajitahidi nitafanya. Basi jamaa akazidi kumuelekeza tena aweze kupata hata salamu tu. Umeona? Basi leo naambiwa kweli ilikuwa ni siku ambayo jamaa amemuita makeup designer kwa ajili ya kuweza kumtengeneza Eka, na Eka akawa ameomba ruhusa kwa ajili ya kuvaa kabisa nguo kwa sababu leo wanaenda ukweni. Basi unaambia kweli amekuja hapo na amefanyiwa bonge ya makeup unaambiwa. So jamaa yetu anakuja kumfuata huku Eka, anamkuta Eka ni mtu mwingine tofauti. Eka amekuwa pisikali kinoma. He? Mshikaji amini. Eka akasema bosi vipi? Amenitengeneza vibaya au mbona unanishangaa? Jamaa akasema no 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 no, umependeza sana. Basi akamsifia pia makeup designer kwa hii kazi nzuri aliyoifanya, na makeup designer akawa ameondoka. Akazidi kumshangaa Eka kwamba Eka, yani siamini kama umekuwa hivi. Akasema nimevaa na nguo ulizonunulia. Jamaa akasema ya zimekupendeza kinoma. Basi moja kwa moja wakawa wamejiandaa na wameenda nyumbani. Basi wamefika huku, jamaa akasema kama nilivyokuambia, usio muongeaji sana. Swali lolote hautolielewa kaa kimya. Umeelewa? Basi sawa. Unaambia mama ametoka hapo. Hey, Nonso mwanangu umefika. Karibu sana, muda mrefu. Amemkumbatia pale na akamkumbatia tu binti ambaye pia aliletwa hapo nyumbani. Kakake ametoka huku Chike. Sasa Chike alikuwa hana uhusiano mzuri na huyu mdogo wake ambaye ni Nonso, kwa sababu Nonso huwaga anamuonaga kama huyu jamaa ni mtoto wa pembeni ambaye hahusiki na hii familia, yani kama baba alikuwa amefanya mistake tu, yani sio damu yao in short, umeona? So anamchukiaga kinoma na anahisi kwamba jamaa yupo hapa kwa ajili ya mali tu ambazo babake aliziacha. So hata kaka yake ambaye ni Chike pia baada ya kumuona Nonso akawa ameingia zake ndani. Mama amemkaribisha mwanae pamoja na huyu mwanamke ambaye ana imani kwamba ni mkwe wake, umeona? Basi amefika nyumbani huku na jamaa ameleta mabegi chumbani na akaanza kumwambia kwamba huyu Eka akasema kwamba ngoja sasa nivue nguo niende kufanya usafi nikafanye kazi. Jamaa akasema sikiliza Eka, nimekuleta hapa wewe sio kama mfanyikazi. Wewe umekuja hapa kama mpenzi wangu, kwa hiyo inabidi ubehave kama mpenzi. Umenielewa? Mama asije akakusanukia kabisa. Basi Eka akasema haina shida, lakini sinaweza nikafanya hata usafi, umeona? Basi jamaa anahofia kwamba Eka akiwa anafanya usafi, mama yake ni mtu ambaye anaulizaga maswali mengi. Anaweza akamuuliza maswali huyu binti alafu binti akajichanganya, umeona? Kwa sababu mpaka hapo unaambiwa Eka alikuwa anamuita Huyu jamaa Oga, yani ni kama bosi wake. So jamaa anasema kwamba hilo jina pia usiniite. Umeona? Huko upande wa pili tunakuja muona Chike amekaa na Benisi wanaangalia TV. Na jamaa kwa sababu hii nyumba ni ya kwao, akaja akabadilisha channel akataka kuangalia mpira. He? Chike akasema oya, kwani huoni kwamba tulikuwa tunaangalia program hapa? Jamaa akasema ndio, nadhani muda wenu umeisha na ni muda wangu sasa hivi. Chike akasema lakini huu sio utaratibu, kwa nini umenikuta mimi naangalia program? Jamaa akasema ah, hii ni nyumba yetu ya babangu in short, na nyumba yangu sasa hivi. Sasa kwa nini unasema eti ni badilishe program uangalie unaotaka wewe? Jamaa akasema lakini chumbani kwako kuna TV ungeweza kuangalia huko. Jamaa akasema nimependa kuja kuangalia sebule kwenye sebule ya baba yangu, kwa hiyo usiniamurishe chochote ambacho wewe unataka kukiongea. Umeona? So Chike akaona kama huu ni ugomvi na akamwambia onyo kwamba oya, sikiliza, nipe hiyo remote ama niweze kufanya kitu kibaya hapa. Sitaki kuvunjia heshima. Basi unaambiwa Nonso kwa sababu ni mshari pia akanyanyuka akasema sasa sikiliza, fanya unachojisikia wewe afu tuone, kwa sababu hii nyumba ni ya babangu mimi. So wakawa kama vile wanataka kubishana hapo, wakaanza kupigana. Unaambiwa Chike kampiga bonge ya ngumi mdogo wake. Basi mama akaja kuamua hapa na akaja pia Eka muone ambaye ni Olivia kwa sasa hivi. So mama akaweka kitako huku, I mean huyu Benis akaja kumweka kitako mpenzi wake ambaye ni Chike, akamwambia kwa nini unakuwa mgomvi? Jamaa akasema hivi unamtetea yule jamaa au kwa sababu alikuwa ni ex boyfriend wako? Yani kumbe sasa huyu Benis alikuwaga mpenzi wa Nonso walivyokuwa shuleni, wamesoma shule moja. Na kumbuka pia huyu Nonso pamoja na Chike hawajatofautiana sana. Kwa hiyo walikuwa shule moja japokuwa madarasa tofauti. Na huyu Nonso alikuwa anatoka na huyu Benisi, lakini baadaye inakuja kuonekana kwamba Chike ndo alikuwa naye kimahusiano. So Chike anahisi kama vile labda huyu mwanamke anamtetea Nonso kwa sababu alikuwa mpenzi wake wa zamani. Anasema kwamba jamaa kwa nini amempiga Nonso? Umeona? Huku pia tunamuona jamaa yetu Nonso alikuwa anafanyiwa huduma ya kwanza na Olivia ambaye ana act kama ni mpenzi wake wakati ni mfanyakazi wake. So anamkandakanda hapo na vitu kama hivyo, na anamwambia kwamba kwa nini unagombana na ndugu yako? Usifanye hivyo, umeona? Jamaa anasema kwamba yule jamaa yupo kwa ajili ya mali tu hapa, hamna chochote, sio ndugu yangu mimi, umeona? Akasema lakini kama baba yako aliprove kwamba huyu ni ndugu yako, kwa sababu naambiwa baba alipoteza ufahamu, umeona? Na huyu jamaa yetu ambaye ni Chike aliletwa na mama yake na huyu jamaa yetu Chike kwa hii familia ya huyu jamaa wakati baba yake amepoteza kumbukumbu, na akasema kwamba huyu ni mtoto wa huyo mzee, na baadaye ikaja kufahamika kwamba kwa sababu baba amepoteza kumbukumbu labda anataka tu mali, so akaenda kufanya DNA na ikafahamika kwamba kweli Chike baba yake ni baba wa huyu mshikaji pia. So jamaa bado haamini kwamba yule jamaa ni ndugu yake, na anaona kama vile yupo kwa ajili ya kuchukua mali zao tu. Umeona? Basi unaambiwa huku upande wa pili tunakuja kumuona Nonso amemfuata Benisi. Benisi anavuta zake sigara, unaambiwa. Jamaa akamwambia vipi, naweza nikakaa? Kumbuka walikuwa wapenzi shuleni hao. So akawa amekaa zake hapo. Akaanza kumwambia kwamba hivi jamaa yetu anajua kwamba unavuta sigara? Basi unaambiwa Benisi akasema ajui, na ajui mambo mengi sana kuhusiana na mimi kwa sababu hatujapata muda wa kukaa vizuri tukaongea. Umeona? Basi akamuuliza hivi unampenda kweli? Akasema nahisi tupo tu kwa ajili ya kufanya maisha mengine yasonge, lakini sio kwamba tuna future hiyo. Jamaa akasema okay, mimi najua una moyo mzuri, sijui hata umempataje yule mshikaji. Umeona? Basi Benisi akasema naona pia umeleta chuma kizuri hapa nyumbani. Mwanamke ni mzuri na anaonekana anakupenda sana. Jamaa akasema ndio, ndio maana unaona napendeza. Umeona? Kumbe ni mfanyakazi wake bwana. Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona Olivia ameshuka chini hapa, anamkuta mama anapaka rangi kucha zake. Basi akamwambia mama, naomba nikusaidie. Akaanza kumpaka. Mama akaanza kumsifia sana Olivia, akasema wewe ni binti ambaye unafanya kazi vizuri sana, unajituma. Yaani sijui umesoma chuo gani wewe? Umeona? Sasa kabla hajajibu hilo swali naambiwa uzuri Nonso alikuwa Nanso alikuwa ameshuka zake hapa. Na akamwambia mama, namuona mke wako anakupaka kucha eh? Akasema ndio. Anajua, yaani unaweza kusema ni professional. Nilikuwa namuuliza amesoma chuo gani? Basi Nanso kabidi amsaidie, akasema mama, huyu hajasoma chuo. Umeona? Basi mama akasema samahani sana Olivia, sijakuuliza ili nikukebei, nilikuwa nataka nifahamu tu historia yako. Basi jamaa akamwambia mama, naweza nikamchukua mara moja ni na kazi naye chumbani. Akasema ni wewe na mke wako muda wote mnatembea wote. Akasema ndio, ndo dokta wangu tena, si unajua? Basi kweli unaambia jamaa akawa amepanda chumbani na Olivia akamwambia kwamba nishakwambia usikae karibu na mama, ana maswali mengi. Akasema lakini nilikuwa nataka nimsaidie tu kupaka rangi kucha zake. Akasema nilishakwambia usitoke kule mpaka mimi nikwambie au tuwe wote. Umeelewa? Kwa sababu ana maswali ya ajabu, anaweza akakutrick wewe wakajua baadaye kitu unachokifanya. Umeona? Akamwambia basi toki tena. Basi mshikaji akawa amemwaga kwamba anaenda kufanya shopping. Umeona? Basi huko upande wa pili jamaa yetu Chike anapiga simu kwa mpenzi wake ambaye ni Benisi, alikuwa apokee simu na walikuwa wamegombana by the way, kumbuka.
So kumbe huyu jamaa yetu Nonso ametoka na Bernice. Kumbuka walikuwa wapenzi nilikwambia high school. So wakawa wametoka kununua zao ice cream na wakaanza kupiga story nyingi sana. Na baadaye unaambiwa Bernice akawa kama anataka kurejeana na huyu jamaa. Umeona? Yaani anamwambia kwamba bado alikuwa anampenda. Huku jamaa yetu amemuita mama yake na anamwambia, mama, umemuona Bernice? Akasema Bernice, kwani wewe hajakuaga? Unampigia simu hapokei? Basi jamaa anasema kwamba sielewi yuko wapi na simu zangu hashiki. Akasema mimi aliniaga ameenda shopping. Sasa hajakuaga wewe kwa nini? Mlikuwa mna ugomvi, si ndio? Akamwambia ndio, tuligombana kidogo tu. Akasema ah, lakini kwa nini wewe unakuwaga na hasira sana? Akasema mama, huyu mimi mwanamke tunatofautiana vitu vidogo sana. Akasema lakini inabidi uwe mstaarabu, yule ni mwanamke wako. Umeona eh? Basi huku upande wa pili Bernice bwana, kumbe yupo zake na nani? Na Nonso, na anamwambia Nonso kwamba anahitaji kuwa naye. Nonso anamwambia kwamba haiwezekani, wewe tayari ni mpenzi wa kakaangu. Akasema lakini mimi simpendi. Umeona, simpendi kama ninavyokupenda wewe. Jamaa akasema haiwezekani. Basi Bernice akawa analazimisha kuwa na huyu mshikaji tena na iwezekana wakalali pamoja, lakini jamaa akachomoa. Basi baadaye amerudi nyumbani Bernice, jamaa amemfuata chumbani, anamwambia wewe ulikuwa wapi? Akasema kwamba nilikuwa shopping. Akasema okay, vitu ulivyonunua viko wapi? Akasema kwani lazima uvione? Kwani ukienda shopping lazima ununue vitu? Sijaona nilichokuwa nataka kununua. Akamwambia basi poa, nataka nitoke na wewe baadaye. Bernice akasema sijisikii kutoka. Akasema wewe unanicheat, si ndio? Akasema mama yangu, nakucheat na nani sasa? Hebu unajisikia unachokiongea? Jamaa akasema ndio unanicheat, niambie unanicheat na nani nijue. Bernice akasema si kucheat na mtu yoyote. Upande wa pili huku jamaa yetu Nonso ameingia chumbani na mkuta Olivia ambaye ni Eka amelala zake, unaambiwa tako ameliachia kama vile. Basi jamaa ameona du, yani aisee huyu mwanamke ananipa vishawishi. Basi unaambiwa analiangalia, lakini ndio hivyo tena, anamchukulia kama mfanyakazi wake. Lakini inaonekana kama vile jamaa uvumilivu unaanza kumshinda, akataka kuondoka. Unaambiwa Eka kama ameamka. Bosi, ulikuwa umesharudi? Akasema ya nirudi. Akasema chakula chako tayari mama amekiweka kule jikoni, naomba nikuchemshie. Jamaa akasema twende tukachemshe wote, umeona? Basi unaambiwa ulivyoenda jikoni, akati anamchemshia chakula, unaambiwa jamaa kaanza kumsogelea pale na muangalia. He, ghafla unaambiwa akamkumbatia, akaanza kumkisi. Mama anakuja jikoni na kuta kijana wake anamkisi mpenzi wake. Alikuwa afahamu kwamba huyu hata sio mpenzi wake. So akaona okay, wapenda nao tena, akawa amewaacha. Basi upande wa pili unakuja kuona huku mama amewaita vikao vijana wake hapa waweze kuongea. Basi mama akawauliza kwamba hivi nyie ugomvi wenu unaisha lini? Na nimekuja kuuliza hapa, hawa wanawake mliowaleta ndio mnataka kuwaoa kweli ama mnakuja hapa kunizuga tu? Basi mshikaji wetu Nonso akasema mama, yule ndo mwanamke ambaye mimi nampenda, nataka nimuoe. Akaulizwa huyu Chike, Chike vipi? Chike akasema mama, mimi yule binti bado sielewi kwamba yuko sahihi ama hayuko sahihi, kwa sababu naona kama vile kuna vitu hapa mwanzoni alikuwa ananionyesha afu siviamini kama ananipenda kiuhalisia. Basi unaambiwa Nonso akashikilia hicho Amina akaingilia kati akasema kwamba nilijua tu wewe mwanamke gani atakaa na wewe ambaye una kichwa cha ajabu muda wote hasira tu, umeona? So akajikuta wanaanza kugombana hapo, kurumbana tena, na mama akamwambia kwamba nyie sitaki tena hizi tabia, umeona? Hivi kwa nini mnakuwa hivi? Kwa nini hamtaki kuelewana sote? Nyie ni ndugu. Basi mshikaji akaona hii ni kesi tena, akaona mama nakuheshimu, lakini naomba niondoke tu hapa, kwa sababu jamaa aliongea kauli chafu kwamba huyu jamaa yupo hapa kwa ajili ya kuchukua mali za baba yake ambaye yeye hata sio baba wa huyu mshikaji. Basi jamaa akabidi aondoke zake tu kuepusha ugomvi. Basi huku upande wa pili unaambiwa tunamuona Olivia alikuwa ameamka zake na alikuwa na wenge kinoma, anamuonea aibu mshikaji. Jamaa anasema kwamba mbona unanionea aibu? Akasema bosi, sijui nilichokuwa nimelala, niliota mimi na wewe tumekisi ama ni kitu gani? Yaani sielewi. Jamaa akasema okay, ngoja nikwambie ukweli. Haukuota, ni ukweli. Akasema ina maana mimi nimekisi na wewe? Jamaa akasema ndio. Akasema kwamba na nikwambie tu ukweli, Eka, wewe ni mwanamke ambaye siku zote nimekuwa nikikuona na nimekuwa nikikupenda muda mrefu sana, japokuwa nilikuwa nashindwa tu kueleza hisia zangu kwako, lakini nadhani ipo siku utanielewa vizuri. Umenielewa? So Eka akawa ameacha njia panda kwamba bosi anamaanisha nini hapo. Umeona? Sasa leo tunamuona Nonso anaongea zake na simu hapa na Michael huko nyumbani kumueleza yanayojiri huku. Tunamuona Bernice ametoka chumbani kwake na amekuja kumshika hapo kama vile wapenzi. Kumbuka hapo kwenye nyumba ya mamao. So jamaa akata hiyo simu haraka akamwambia Bernice, unafanya kitu gani wewe? Hujui tupo kwenye nyumba ya mama hapa na muda wote anaweza akatukuta mtu yoyote. Bernice akasema mimi unajua mimi nakupenda, alafu nahitaji tuendelee kufanya mambo tulikuwa tunafanya mwanzo. Jamaa akasema hamna, wewe ni mpenzi wa kakaangu sasa hivi. Akasema bwana, nimeshakwambia kakako simuhitaji, nataka tuendelee mimi na wewe. Basi wakati jamaa anazidi kukataa hapo, bahati mbaya bwana akawa ametokea Chike na akawauliza, ehe, hii kitu inaendelea kwa muda gani? Muone. Na akaja moja kwa moja kwa mdogo wake akamkunja, akamwambia kwa wewe unanidharau kiasi hicho mpaka umekula mke wangu, si ndio? Jamaa akasema sijafanya naye chochote. Akasema wewe umemfanya chochote, yani umelala na mke wangu.
Basi ikawa ni ugomvi, wamekaa kikao huku na mama anaamua haya mambo. Jamaa akasema kwamba hivi ina maana wewe umenidharau kiasi hicho hapo mpaka unatembea na mpenzi wangu, si ndio? Jamaa akasema sikiliza kaka, mimi sijalala na ndugu yako, sijalala na mke wako, umeona? Wewe ni ndugu yangu. Jamaa akasema leo ndo naona wewe, leo ndo unaniita mimi brother. Siku zote tunasema mimi ni mtoto wa nje, eh? Kwa nini unaniambia mimi leo ni ndugu yako? Unataka ufunge au ufiche haya mambo, si ndio? Basi unaambia upande wa pili hapo akawa amedakia Benisi. Anasema kwamba kwa nini unakuwa hivyo? Basi mama akasema hem, kaeni kimya wote. Eh? Benisi akasema mimi, sikiliza. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nafanya na huyu jamaa hapa. Umeona? Na wewe tu ni wenge lako mwenyewe. Basi mama akamwambia kwamba hivi wewe binti unapataje ujasiri wa kuongea maneno kama hayo hapo nikiwa mimi hapa? Eh? Sasa sikiliza, ninachotaka kukwambia ni hivi, beba vilago vyako na uondoke. Basi unaambiwa Benisi alivyoongea hivyo akaongea kauli mbaya kwa mama yake. Akasema hata hivyo nilikuwa ninamstai tu mshikaji, lakini hata sio type yangu. Akawa amechukua mabegi yake, unaambiwa ameenda kufungasha na kuondoka. Mama akamgeukia pia huyu Olivia na akamwambia kwamba wewe pia naomba uchukue vilago vyako uondoke. Basi unaambiwa Nanso akasema mama, huyu hajafanya chochote. Kwani amefanya kitu gani huyu? Jamaa yetu Chike ikabidi naye pia aondoke. Basi Olivia akasema jamani nisamee, labda mimi kuwepo kwangu hapa ndo kumefanya haya mambo yote. Jamaa akasema ah, no no, sio wewe, umeelewa, usijisikie vibaya, umeelewa. Akaanza kumtuliza Olivia. Basi baadaye jamaa akaona amekosea, akamfuata kaka yake, akamwambia kwamba bro, naomba unisamee kwa yote ambayo nimeyafanya, ninadhani utoto tu, lakini nimekuja kugundua kwamba wewe una chuki na mimi, wala mimi sina haja ya kuwa na chuki na wewe. Nadhani tu ni utoto, umeona? Jamaa akasema mimi sielewi hata wewe una hasira gani na mimi, eh? Mimi sikuchagua kuwa kwenye hii familia kwa sababu ya mali. Hapana. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mali, nipo hapa kwa ajili ya mimi na nyie tuna undugu, umeona? Jamaa wetu akawa amemwomba msamaha brother yake na akamwambia kwamba naelewa hilo na kuanzia leo nitakuwa nakuheshimu kama kaka. Kwa hiyo naomba unisamehe. Jamaa kwa sababu alikuwa na hajakunja sana akawa amemsamehe mdogo wake. Leo kuna kuja kumuona Olivia amelala zake hapa na jamaa pia amekuja kumfuata. Anakuja kuona da yule mtoto ni mzuri kinoma. Umeona? Tunakuja kuona asubuhi leo wametoka Chike pamoja na Nanso wameenda mazoezi pamoja. He, mama mwenyewe anashangaa, hawa vipi leo? Wanatoka pamoja wamevaa nguo za mazoezi. Akasema nyie vipi? Akasema mama tunaenda mazoezi mara moja. Akasema ah, nyie wawili mnaenda mazoezi? Akasema ndio, unachokiona ndo kinachotokea. Basi mama akasema Mungu wangu, ndoto yangu inaanza kutimia, haki ya Mungu. He? Yaani nyie leo mnatembea kwa pamoja? Mungu, mtazama. Sihitaji zawadi nyingine Christmas zaidi ya hii hapa. Hii ni zawadi kubwa sana. Basi akawa amefurahi kinoma mama na akawa amewakumbatia vijana wake na akamwambia Chike kwamba asijisikie vibaya, yeye ni mama yake hata kama hajamzaa, lakini siku zote amekuwa akimchukulia kama mwanae wa kumzaa. Umeona? Basi unaambiwa wakawa wametoka zao wameenda jogging. Sasa walivyokuwa jogging wakawa wameshuhudia hili tukio moja hivi, kuna gari ikawa imemgonga mwanamke mmoja hivi na hii gari ikatimua. Umeona? So ikabidi waende kumsaidia huyu mwanamke kumpeleka hospitali. Wakamwambia kwamba umeumia, angalia damu zako damu zinatoka. Umeona? So bila kugundua kwamba huyu mwanamke alikuwa ametumwa tu kama na Mungu kwa ajili ya kuwa mpenzi wa Chike, kwa sababu Chike alianza kutengeneza mazoea na huyu mwanamke baada ya kumpeleka hospitali na wakawa marafiki. Basi unaambiwa siku ya leo kutokuja kumuona Olivia amekuja kumfuata mama. Kumbuka mama alimwambia maneno machafu pia Olivia siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya kikao, mpaka akamwambia ondoka. Basi Olivia amekuja kumuomba msamaha mama na akamwambia kwamba mimi jina langu ni Eka wala sio Olivia. Mama akamwambia kwamba wewe hujui Kiingereza kabisa. Akasema ndio, mimi nimekulia huko kwetu na naongea tu kikwetu. Basi uzuri walikuwa wanaelewana. Akamwambia kwamba sikiliza, yani unajua nini? Hata kama umenidanganya, kwa nini kwanza ulinidanganya ukaja hapa kujifanya wewe ni mpenzi wa mtoto wangu? Kwa nini? Akasema kwa sababu mimi nampenda. Muone, ndio maana nikubali kuweza kufanya hicho kitu. Akasema je, wewe anakupenda? Akasema sijui. Akamwambia kwamba sikiliza, mi kitu ambacho nimekipendea kutoka kwako ni binti mstaarabu na nimekupenda sema kweli. Kwa hiyo mwanangu akikupitisha, mimi niko tayari kabisa kukupokea kama mkwe wangu. Basi Olivia kama amefurahi kweli. I mean Eka. So leo jamaa yetu huku amekuja kumfuata Eka chumbani kwake na akamwambia kwamba sasa hivi una haja tena kujificha, unaweza ukatoka nje. Eka akasema ah, hata hivyo nimeongea na mama, nilikuwa napiga naye story. Jamaa akasema sikiliza, nataka nikwambie kitu siku ya leo. Nataka nikupandishe cheo. Eka akawa amefurahi. Unipandishe cheo? Hii asi hatimaye leo unanipandisha cheo. Akasema lakini cheo hiki ni cha kukuomba, sio kukupandisha kwa amri yangu. Akasema unaniomba vipi? Akasema Eka, unaweza ukakubali kuwa mpenzi wangu. Eka kama ameshtuka. Nini? Nasikia vibaya? Akasema ndio, unaweza kukubali kuwa mpenzi wangu. Eka akasema unaongea unamaanisha? Jamaa akasema ndio, naongea niko serious. Basi Eka akujibu, unaambiwa akaenda akambusu mshikaji. He? Jamaa mwenyewe akashangaa akasema umejifunzia wapi hicho kitu? Akasema nilikuwa naangalia kwenye TV nimeona hivyo. Akasema wow, sasa ngoja nikuonyeshe wanavyofanya kiuhalisia. Basi unaambiwa jamaa pia akamkisi Eka.
Na leo naambiwa ilikuwa ni siku ya Christmas, na by the way kila mmoja alikuwa na mpenzi wake. Sasa jamaa alikuwa na ule mpenzi ambaye alimsaidia alivyogongwa na gari, na maanisha Chike, lakini jamaa yetu Nanso alikuwa tayari ameshaingia kwenye mahusiano na mfanyakazi wake ambaye ni Eka. So mama leo amefurahi kweli kweli, amewaletea vinywaji hapo na akasema hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji siku zote. Basi vijana wake akasema, mama, sasa hivi wote tunaanza maisha mapya kwa sababu tumeelewana mimi na kakaangu, lakini pia tumekuletea wakwe, kwa hiyo jivunie, na siku kadhaa tu mbele tunaenda kuoa kwa pamoja. Basi mama akawa amefurahi sana, akamwambia kwamba hichi ndio kitu ambacho alikuwa nakiomba siku zote. Basi akawa amewakumbatia vijana wake pamoja na mabinti wa vijana wake, na movie yetu ikawa imeishia hapa. By the way, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Lil CK, hapa ni Storytime 360. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.